Hello guys, hii Shakido17 hapa hivi. And then hapa hivi niko kuchanua wanaume. Mwanaume unaweza simp aje? Bana, una simp aje? Ye Shakido17.
Wambugda TV.
Hey, John Tom Kenya.
Okay, so leo hapa tunaongea so as in kuna vitu kama mwanaume hufai kuwa ukifanya. Kitu cha kwanza kusimp, kutumiwa vibaya na madem. Okay, Wambugda, ushaitumiwa vibaya na dem? Maybe part of your life.
Sijawai, lakini kuna wenye naona wakitumiwa vibaya.
Ujai itishwa kuitumiwa, sijui unaambiwa utume credit, sijui utume fare. Wamewahi kula fare yako?
Si moja ama wawili.
Eh.
Eh, wamekula kula.
Wamekula kula? Na ilikuwaje hadi
Hao na Safaricom ni hapa hivi.
ilikuwaje hadi ukawatumia?
Sasa unajua kuna ile unadanganywa danganywa, inabidi tu umejipata kwa mtego.
Jonte Mkenya.
Eh, yeah.
Hebu tuambie your story kwanza, sana sana ukuwa hapo hivyo high school hapo hivyo ama hivi nitangu aje primary, yani hiyo age ya huko hivyo nyuma nyuma.
Hey, manze hiyo ilikuwa mbaya. Wewe sikia hadi nilikuwa naenda nauza kuku za mokoro.
Walai.
Tumia dem pia.
Walai.
Manze. Eh?
Hapo na hapo hakukufanyia poa. Alafu kulienda aje? Yule demu ulimpata ama kuliendanga aje?
Mimi nimechinjia dem hadi kuku, yani naenda natoa kuku kwa mayai yenye imelalia, but hizo zilikuwa zangu.
Eh. Eh. Eh.
Eh? Namchinjia. Although hatutasema neno. Eh, mademu wamekuwa wakitumia maboi vibaya. But ni time maboy sasa wachanuke manzi. Eh,
Manze lazima wachanuke.
Kama we ni boy hapo na unatuona mambo na fare siku hizi hatutumi.
manzi.
Sawa, akifika anakuja na yake, kwani pia wewe umuhitaji, hata yeye
Eh,
Mhm.
anakuhitaji.
Bana.
Na hii tabia tunapanga maneno, nasema ati umeachiwa mtoi wa auntie. Kwani mi sina auntie anaweza niachia mtoi?
manzi kwanza hii ati wageni wamekaa ati mokoro.
Kwani hiyo tabia ni mbaya.
Ati nisaidie mokoro kupika chapo. Eh.
Kwani yeye hana mikono? Hapo guys, tabia mbaya hiyo.
Na saa hizo ushatuma hadi fare.
Mi nakumbuka kuna day nilitumia dem ndo. Nimtumianga fare. Nilikaa after imemaliza kama about after imekaa kama 2 hours. Akaniambia ati gari imeharibika miguu manze.
Eh.
Ni si alikuwa anaendesha.
Si yeye.
Na hawa watu
Kuchunguza hata kutoka home.
Ah, watu wanatubeba ufala sometimes. But all in all.
So, haya sasa swali ya pili ni hivi. Okay. According to your own nini experience, unaweza oa ama kudate dem mwenye ako na mtoto?
Eh, mi naweza. Si ati siwezi.
Unaweza?
Eh, naweza.
Mwenye ako na mtoto?
Eh, naweza.
Na wewe?
Vizuri poa, poa tena sana.
hapana, hiyo ni tabia mbaya. Siwezi lima shamba imelimwa.
Eh.
Siwezi rudisha mahindi pahali iko mahindi.
Eh. Okay, for me naweza juu maybe hata ule dem akipata mtoi maybe hata alipata kimistake, unaona, si kitu alikuwa amejipanga.
Hapana. Hapo si kimistake kwa sababu alitwangwa, alikubali.
Eh. Hapana manze, mi nakubali for me. Nasema pangu, eh, nasema pangu, naweza kubali.
Sia
Eh, unaona. Juu mademu wengine hata maybe hata hakuwa amejipanga ati kunini, unapata tu ni date ya kwanza, amepatana na ule msee kidogo kidogo, pata ball. Although mi si pangu ati siwezi chukia dem ati juu ako na mtoi. Kaa tumesikizana na akubali kunipea respect yenye inafaa. Manze mi tunaenda na huyo dem. Unaona? Anifanyie venye anastahili kufanya. Okay. Na bora na kitu ingine wasiongea na ule baby daddy.
unafaa
Unaona? Eh?
Na bibi dada ikitaka kuona mtoi.
Ah, hiyo manze hiyo sitaki. Waenda sasa wataenda wote.
anafaa akuwe anakufanyia aje?
Eh?
Eh.
Si react kama mwanamke.
As in aje tuguzie kidogo.
Mm. As in sikuget.
Umesema wewe utaoa tu dem mwenye ako na mtoi.
Sijasema nitaoa, nasema si vibaya kuoa.
Eh?
Eh, si vibaya kuoa dem mwenye ako na mtoi.
And sasa na before uoe unaangalia kama ni boy ama ni girl dem. Ama bora tu ako na mtoi.
Eh, mtoto bora akuwe si ati mkubwa, si ati mtoto mkubwa, ati mtoto mwenye ananijua, mwenye yani ati unaweza mwambia ni baba. Unajua kuna watoto wa siku hizi wanachanuka mapema bana. Unapata mtoi ako na miaka but hata akikuwa mkubwa bado atajua wewe si babake. So better kale katoi kadogo hivyo. Sijasema kakue kademu ama kaboy. Haijalishi ni kagani, but si vibaya kuwa dem ako na mtoi.
Na wewe Jonte, wewe wamuga.
Mi mambo ya kuoa hata niko na bibi. Sasa maybe sasa si tena.
Sasa what can you nini unaweza unaweza advise aje wasee wenye wanataka kuoa, wenye wako na madem, wenye wako na watoi?
Advice wale wase
Maybe utafute mtu mwenye ni serious kidogo. Sababu hii Kenya saa hii tuko na hii economy, 96% ni psycho. Hawawezi settle. Kuna hii kitu inaitwa munyweso hii ya Rigathi. Unaona wengi wamepotelea huko.
bangi.
Sasa unaona kupata mtu serious ni ngumu.
So Jonte, na kama ume nini kijana, uogope huyo kijana atakuwa akikusumbua akiwa mkubwa?
Yeah. Haijalishi ati atakaa kunisumbua ama kuniitisha mali. Bora mama yake akuwe serious. Si tutafute mali na yeye. Unaona? Tutafute mali na mama yake. Mama yake asikuja mchezo kwa ndoa yangu.
And
Juu akileta mchezo, manze atakuwa fired.
so and and if kama kuna watoto watatu hivi?
Watoto watatu ngori na umri yangu manze.
Eh?
Okay, sasa si hao na watoto watatu sasa ni wazee wenye wametupa mabibi sasa huko.
Eh.
Hao sasa hao ndio wanastahili sasa kudeal na mimi sasa siwezi ongelea hiyo.
Oh.
Ninge ongelea tu.
Na sasa nikuulize, unaweza peleka msichana college?
For me siwezi manze, siwezi.
Si atakuwa mtakuwa mkisaidiana majukumu?
Hiyo ngori, hiyo ngori. Siwezi toa do zangu nisomeshe mtu mmoja tumepatana.
Si umemuoa, si dem yako, ushamuoa.
Siwezi, siwezi.
Hata kama mko na mtoto mmoja.
At least kama ni kufungua job, nifungue job.
Eh.
Nimwekee job.
Eh.
Unaona?
Eh.
No, si ati ni mpeleke shule, mambo ya shule.
Oh. Sawa. So and before wewe mwenye ako na mtoi, nini utaconsider?
Oh, from kutoka kwa mamake. Oh, kutoka kwa hiyo dem. Nitaconsider tu akuwe yani ako na ile maturity ya kukaa kwa ndoa.
Eh.
Asikuwe ashaiolewa, unaona?
Eh. Eh.
Si ati anatoka kwa ile ndoa ama aliwachwa, mimi sijui aliwachwa kwa nini, unaona?
Eh. Eh.
Anakuja. Lakini kama alipata mtoi akiwa kwake ama shule, hiyo story nyingine, hiyo tutaongelea.
Oh, hauoni kama hakuweza kuvumilia? Huoni kama atakuja kusumbua?
Kaa kuweza kuvumilia wapi?
Kama hakuweza kuvumilia kuongojea amalize shule. Si atakuwa akikucheza?
Aizi. Hapana tu, si tunasikizana, tunakaa, tuna agree. Hiyo ni kitu yenye tunastahili tukae chini, tu agree.
Oh. Sawa basi. Aya, wacha tusikie venye watu watasema kwa comments. Drop your comments hapo hivyo. And then mtuambie kama ni poa kuoa mtu ni mwenye ako na mtoi. Thank you guys. Kata.